Allah ili umpende basi dhihirisha mapenzi yako katika swala, kutanguliza swala kuliko kitu chochote kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, wako miongoni mwa watu ambao wanajichukulia miungu wengine wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda miungu hawa kama wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, lakini wale waumini wa kweli, ashaddu hubban lillah, wana mapenzi ya makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wapi hao? Ni wale ambao hawacheleweshi swala hata siku moja. Inapokuja swala na kitu chochote kingine, anatanguliza swala. Inapokuja swala na kazi, anatanguliza swala. Inapokuja swala na biashara, anatanguliza swala. Inapokuja swala na mpira, anatanguliza swala. Inapokuja swala, almuhimu, inapokuja swala hakuna kitu kinachomzuia yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili ya mapenzi kwamba huyu mja anampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko anavyopenda vitu vingine. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa mpirani ukapitwa na al-asri, ukapitwa na al-maghrib, wewe unapenda mpira kuliko unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote utakavyojitetea, huo ndio ushahidi. Mimi napata maswali mengi sana. Watu wanauliza, oh shekhe, unajua kazini pale bosi wangu sio Muislamu, siruhusiwi kuswali na sehemu yenyewe haina sehemu ya kuswali. Je, naweza nikakusanya usiku? Haiwezekani shekhe, acha kazi, tafuta sehemu nyingine. Hakuna kitu kitachokuzuia wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hicho kitu. Haijawekwa udhuru huo, labda kwa kina mama tu, lakini kwa wanaume hakuna udhuru huo. Lakini tunavyoiangalia swala katika jamii yetu sasa hivi ilivyochukuliwa, imechukuliwa kwa wepesi mwepesi sana, na hususan kwa vijana. Mimi najua wazee wenye umri mkubwa mashallah wanaswali, lakini vijana sasa bado bado kidogo, bado bado kidogo. Hakuna kitu kinaitwa bado bado katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupa neema. Swala ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukamshukuru Mwenyezi Mungu na shukrani zako zikapokelewa. Ndugu zangu, swala ndiyo ngome pekee dhidi ya ushawishi wa Iblisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min thalathatin fi qarya wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa qad istahwadha alaihim ash-shaytan. Hawa watu watatu kijijini au jangwani wakawa hawasimamishi swala, isipokuwa watu hawa wanakuwa controlled na Iblisi na shetani. Chukulia hivyo nyumba zetu za Kiislamu. Wallahi, kama nyumbani kwako swala haisimamishwi, nyumba hiyo iko controlled na shetani. Usilalamike baraka inakosekana, matatizo yanaongezeka, usilalamike sijui kitu gani, wewe mwenyewe umekaribisha shetani. Ndani ya nyumba yako swala haiswaliwi. Unaona huruma kuamsha watoto wako alfajiri kwa sababu walichoka sana usiku. Kesho wanakwenda shule, watashindwa kupata concentration. Wache walale, wache walale, wataswali wakiwa wakubwa. Nani kakwambia hivyo? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, waadhibuni wakiwa na umri wa miaka 10 kama watakuwa hawaswali. Wewe unamwambia kijana kabisa, huyu mwache aendelee kulala, amechoka sana, kesho kuna mitihani shuleni na hivi na hivi, ataswali akiwa mkubwa. Nyumba inakuwa controlled na shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshindwa kuamrisha swala au kusimamisha swala ndani ya nyumba hiyo. Hili ni jukumu kubwa la wazazi, ndugu zangu Waislamu, kuangalia jinsi gani tunaweza tukapandikiza watoto wetu kupenda swala na kusimamisha swala. Watuone sisi kwanza tunatekeleza. Inapoadhiniwa tu hakuna kitu kingine kinachoendelea. Kama ni TV inazimwa, kama ni kitu gani kishaadhiniwa swala inasimamishwa. Watu wakishaona misingi kama hii, wakishaona tabia kama hizi kwa wazazi wao, wataziiga na wataipenda swala katika maisha yao. Ndugu zangu, swala ndio dalili ya Uislamu wako. Hadithi ya Buraida Aslami anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Faman tarakaha, atakayeacha kuswali, faqad kafara, amekufuru. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanachuoni wamezungumza mengi sana kuhusiana na kumkufurisha mtu aina gani ambaye haswali, je anayekanusha, je anaacha kwa uvivu. Sio sehemu ya kuingia kuzungumza hayo, Lakini hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha nafasi na umuhimu wa swala. Hakuna ibada nyingine ambayo inamtoa Muislamu katika mila isipokuwa swala, inamtoa katika Uislamu isipokuwa swala, kuonyesha umuhimu wake. Ndugu zangu, kuonyesha umuhimu wa swala katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanafiki, tunajua wanafiki ndio viumbe waovu kuliko wote, hata makafi afadhali kuliko wanafiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, yani wako daraja ya chini. Kwa hiyo wanafiki katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na uadui wao na uovu wao, hawakuthubutu kuacha swala. Hawakuthubutu kuacha swala kwa sababu ndiyo alama pekee inayommaizisha Muislamu na asiokuwa Muislamu. Na Mwenyezi Mungu amehadithia katika Quran, Surati An-Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafiki jaribu kumcheza shere Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anawaachia waje kwake. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali qamu kusala, wanasimama kwa uvivu. Hawajaambiwa wanaacha swala, wanaswali kwa uvivu. Yurauna nnas, wanataka kuonyesha watu kwamba sisi ni Waislamu na tunaswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, na hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Sasa katika zama zetu kuna mtu haswali kabisa wala hamtaji Mwenyezi Mungu kabisa, na bado anasema yeye ni Muislamu. Mnafiki anaswali kwa uvivu na anamtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache. Jipime kati yako wewe, sifa yako na huyo mnafiki, utakuwa katika daraja gani? Kama huswali wala humdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hata mnafiki hakuweza kukimbia swala. Inakuwaje leo kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu haswali kabisa kabisa, yani kila ukizungumza naye anaingilia huku, anatokea huku, sijui nini, nguo zangu sio safi, sehemu naifanyia kazi hairuhusu, hoja nyingi za kiibilisi na kishetani. Lakini haelewi kwamba kwa kufanya vile amekwisha tekwa na shetani. Na ndio Iblis anafaharisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa ni katika waja wako ambao wako nyuma yangu mimi, sio katika wale wachache, hawa nimewateka mimi, nimekaa kulia, kushoto, mbele, pembeni kwa ajili ya kuwatia. Kwa sababu gani? Ameweza kukuwin na kukuingiza katika mstari wake. Ndugu zangu Waislamu, swala ndio pekee unaongea direct na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapokuwa umesimama kuswali, usifikirie vitu vingine. Fikiria uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaongea naye, unazungumza naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema, qamtu salat baini wa baina abdi nisfain, swala hii nimeigawa baina yangu mimi na mja wangu sehemu mbili. Nisfuha li, nusu ya kwanza ni ya kwangu mimi Mwenyezi Mungu, wa nisfuha li abdi, na sehemu ya pili ni kwa ajili ya mja wangu, wa li abdi ma saal, na mja wangu nitampa atakachokiomba. Fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, mja wangu anaposema sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, Mwenyezi Mungu anasema mimi nasema hamidani abdi, mja wangu amenisifia na amenishukuru. Wa idha qala arrahmanur rahim, unaposema wewe arrahmanur rahim, Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi, mja wangu amenisifia. Wa idha qala maliku yaumiddin, mja wangu anaposema ni mfalme wa siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu anasema majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa idha qala iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, mja wangu anaposema ni wewe tu tunayekuabudu, wewe tu tunakutaka msaada, Mwenyezi Mungu anasema baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al, hii ni baina yangu mimi na baina ya mja wangu, na nitampa mja wangu kile alichokiomba. Fa idha qala ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liabdi wa hadha liabdi wa liabdi ma sa'al, hii ni dua ameiomba mja wangu na mja wangu nitampa kile alichokiomba. Sasa fikiria ndugu yangu Muislamu, Kwa siku mara 17 unazungumza na Mwenyezi Mungu, anakujibu, unamuomba, anakuitikia na anasema mja wangu alichokiomba nitampa. Ukiwa unaswali ukaelekeza fikra zako kwamba hapa sasa hivi nafanya hiwar, mazungumzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yuko mbele yako na umezungumza naye, swala yako itakuwa na ladha, utahisi ladha na hautakuwa na matatizo yale yalikuwa na kukabili yote, utakuwa umemkabidhi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, swala ndio fursa ya kufutiwa madhambi yako, ambayo wote tuna madhambi, tumekubaliana wote tuna madhambi. Kupitia swala Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka fursa ya kufutiwa madhambi yetu. Wanaume tuna madhambi mengi sana. Madhambi yanayoongoza kwa wanaume ambayo tunaona ni madogo madogo ni madhambi ya kutoinamisha macho yetu chini barabarani huko, kwenye simu zetu za mkononi, kwenye TV. Haya ni madhambi yatatuangamiza wengi. Wanawake wana madhambi mengi sana yanatokana na ndimi zao, wanazungumza sana. Katika mazungumzo yao 80 hayako katika haki, yanawaletea madhambi mengi, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Haya ni madhambi ndugu zangu ambayo tunayo. Njia pekee ya kusafisha madhambi haya ni kupitia katika swala. Swala ndio inaifuta madhambi ya aina hii ambayo hatuwezi kuepukana nayo isipokuwa tutayafanya. Lakini swala tunaposwali kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafuta madhambi ya aina hii. Katika Bukhari na Muslim kuna kisa kimesimuliwa na Ibn Mas'ud. Kijana mmoja alikuwa yuko jangwani peke yake, na ghafla akamwona binti anachunga kondoo, wako wawili tu. Shetani akamchezea yule kijana, yule binti yuko peke yake na mimi niko peke yangu. Akamsogelea, akaanza kuzungumza naye, akaanza kumwambia maneno sawa sawa, akaanza kufanya vitendo ambavyo sio vizuri kwa yule binti. Lakini ghafla akashtuka kwamba subhanallah, kitu gani kinachokifanya mimi? Jambo ovu kabisa. Akaondoka kwa sababu ni kijana wa Kiislamu mwenye dhamiri, akaenda moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini na masahaba zake. Akamwambia, ya Rasulullah, nimeangamia. Qad tanawaltu mraa, nimemshikashika mwanamke, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, akainamisha macho yake chini. Masahaba wakawa wakali, wewe unazungumza maneno gani? Toka hapa. Akarudia mara tatu. Mtume hamwangalii. Kijana akaona kweli kaangamia, kafanya makosa makubwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumwangalia usoni. Akaondoka. Wakati anaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril kuja kuteremsha aya zitakazokuwa ni ufumbuzi wanapojitokeza matatizo kama haya, kitu gani kifanyike. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akateremsha maneno yake akisema, wa aqimis salah, simamisha sala, tarafai nahar, katika pande mbili za mchana, wa zulufan minal layl, na kipande cha usiku, innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika mambo mema unayoyafanya yanafuta mambo maovu yaliyofanyika. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wenye kutaka kukumbushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua macho yake akasema, aina sail, yuko wapi alikuwa akiuliza? Akamwambia, kharaja ya Rasulullah. Baadhi ya riwaya zinasema akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka nje akamwita yule kijana, akamsomea zile aya ambazo zimeteremshwa kutokana na tukio lile, kwamba salli maana al-asr, swali pamoja na sisi, nenda katawadhi uswali pamoja na sisi al-asr. Jibu lako limepatikana. Kwa maana ipi? Kwamba tayari, jazakumullahu khair, tayari utakuwa umesamehewa madhambi yako. Kwa hiyo kijana anaonekana alikuwa na tauba kwa sababu mpaka amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuonyesha huyu kijana, lakini anaonyesha vijana wote wa Kiislamu kwamba makosa haya tunayoyafanya, tunavoteleza, sisi ni binadamu. Njia pekee ni kukithirisha kufanya mambo mazuri, na moja katika mambo hayo mazuri ni kusimamisha swala tano. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maelezo ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anasema wallahi la uhadithukum hadithan, na hapa kwa Mwenyezi Mungu na waelezeeni hadithi, Laula ayan fi kitabillah, kama sio aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ma hadathtukumuhu, nisingewaelezea hadithi hii. Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la yatawaddau rajul, hawezi akawa ni mwenye kutawadha mtu, fayuhsinu wudu'ahu, akatawadha vizuri kabisa, thumma yusalli salah, kisha akasimamisha swala yake, illa ghufira lahu ma bainahu wa baina salati allati taliha, isipokuwa atasamehewa baina ya swala yake ile aliyoiswali na swala inayokuja. Kwa hiyo Uthman anasema kama sikuogopa kuficha maneno ya Mwenyezi Mungu nisingewahadithia hii hadithi. Kwa nini? Mngekuwa mnaitegemea, mngeona kwamba kumbe unaweza kufanya madhambi alafu ikafutika, yani ingewafanya watu wawe tegemezi hii hadithi. Lakini haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayoonyesha fadla na umuhimu wa swala kwa Muislamu. Nimalizie ndugu zangu kwa kusema kushukuru Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu si jambo jepesi. Shetani amelikalia pande zote nne. Ni jambo ambalo linatuhitaji sisi kama Waislamu kuomba msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muadh ibn Jabal anasimulia, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika mkono wangu akaniambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, naapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda. Wallahi inni la uhibbuka. Akarudia mara ya pili, naapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda. Muadh akasema, naomba basi niusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqal usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli sala, na kuhusia wewe Muadh usiache kila unapomaliza kuswali uombe dua hii ambaye naomba mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuihifadhi na tuisome kila tunapomaliza kuswali. Allahumma a'inni, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, ala dhikrika, kuweza kukutaja, wa shukrika, niwe na uwezo wa kukushukuru, wa husni ibadatik, na niweze kukuabudu vizuri. Hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, hatuwezi kumtaja vizuri, hatuwezi kumshukuru vizuri bila ya yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe kutusaidia. Kama tutajizoesha na dua hii kila baada ya swala, ukawa ukimaliza tu unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik, ikawa ni umejiwekea kama ndio tabia yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya ibada zako zitakuwa nyepesi. Na mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'mur ahlaka bis-salah, ewe Mtume amrisha familia yako kuswali, wastabir alaiha, na kuwa na subira na kuwa mkakamavu na kuwa mkali katika kuamrisha familia yako kuswali. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi wewe riziki, nahnu narzuquk, sisi ndio tunaikupa riziki, wal aqibatu littaqwa, na uelewe mwisho ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie maneno haya tuliyoyazungumza yawe ni sababu ya kuweza kushikamana na ibada ya swala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze vijana wa Kiislamu katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kupitia katika swala, awaepushe na fitan ambazo zimeenea katika zama tulizonazo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.